Naweza nikasema tu ipo orodha hapa ya wachache tu wazee wale ambao tulishiriki nao kwa mara ya kwanza pale. Nisitaje, lakini haina maana kwamba wewe mzee uliokuwepo nikikusahau kumbukumbu zimetoka kwamba wewe hauna umuhimu. Hapana, una umuhimu. Kulikuwa na mzee Chopeke, Ustazi Lama, Swalehe Chipachepa, Hasani Goya, Salum Kajoka, Mohamed Abdi, Hasani Kasimu, Abu Mboga, Mzee Mawe, Shaban Chande, Ustazi Abduli, Mzee Kigomba, Mzee Malenga, Mwalimu Salumu, Abdalla Emedi, Mzee Macho, Abdalla Isa, Saidi Aipa, Mzee Mpalapatwa, Mpapata, Paulina Chaola, Mitidanga, Dunia Masudi, Mama Majega, Mwanahamisi Hamza, Asmani Macho, Mnyika, Mzee Ausi, Mwalimu Kimega, Mwalimu Yusufu, Alex Bashiru, Mzee Haji, Binti Somea na wengine wengi. Inawezekana kwenye kumbukumbu sikupata nafasi ya kuweka kuandika chochote, lakini wanasema kwamba sisi wanaharakati marafiki wa elimu, nikisimama kama marafiki wa elimu, tukipata nafasi kama hii lazima tupate nafasi ya kusema chochote. Samahani mwenyekiti na katibu na wananchi kwa ujumla, naiba muda, lakini kama tupate nafasi, tunajenga hii shule, kuna kazi kubwa ambayo inabidi tunaendelea kuliko kupata haya majengo. Kikubwa usimamizi wa watoto wetu. Inawezekana mtoto akawa anakwenda Mnazi Mmoja Ukombozi na Masoko, lakini hapa akawa mtoro, hapatikani kabisa, ikawa lengo letu lile hakuna. Serikali iko kwenye programu inaitwa ya malezi na makuzi, MAMU. Malezi na makuzi, MAMU, malezi makuzi ya watoto ya awali. Hiyo ni programu ya kitaifa, ilianzia 21, 22, ikaenda mpaka 25, 26 inamalizika. Kuna mambo kuu 12 ambayo yanazungumziwa. Kwa hiyo naomba muyashike na kuyafahamu umuhimu wake. Mojawapo ni kufuatilia malezi ya watoto wetu wanavyotoka asubuhi, wanavyorudi nyumbani, wanavyokwenda shuleni, wanavyorudi, unafanya nini? Mimi rafiki wa elimu katika shule mbili, Mnazi Mmoja na Masoko. Wakati tunapita kila mwisho wa mwezi, nimegundua baadhi ya watoto wetu wanaosoma wanaokaa huku Miina ni watoro. Lakini hii shule inajenga, serikali iko kwenye programu ya chakula, kutatakiwa kutoe chakula. Je, tunasikaje? Tunasikaje? Lakini tunaangalia majengo ni machache, kuna majengo mengine yanatakiwa ya wazazi, ya walimu. Kwa hiyo tusiishie hapa kufurahia kupata shule, lakini pia twende kwenye kuwalea watoto wetu katika hali nzuri ili wapate mafanikio, ili jambo hili. Kwa hiyo tukitoka kwenye hili zoezi linaisha, watoto wetu wakiingia hapa, cha kwanza tuangalie namna ya kuwasaidia watoto hapa wafanye vizuri, iwe mfano shule hii kushinda shule zingine zote. Na umoja wetu sisi lazima tushikamane, umoja, tuwe wamoja, kitu kimoja. Kwenye jambo lolote inawezekana kuna kugongana, kuna kusigana, lakini wanasema hayo ndio maendeleo. Kwa hiyo tunapofikia hatua vikao hivi viwe endelevu. Naombeni sana, naombeni sana. Mimi niishie hapo, nisipoteze muda. Mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana wakazi wa Miina, nawashukuru viongozi wa dini, nawashukuru wazee wa Miina. Jambo hili kwa kulibeba, yapo mengine ya kuyabeba kwa Miina, yapo mengine ya kuyabeba. Tukitumia vikao vyetu vya halali, tukikaa vikao vyetu vya pamoja, lakini tuiangalie shule yetu hii iwe ya mfano. Kuna kutakiwa tupande hata miti. Kama wataalamu watatuambia bwana, hapa mapema watoto wetu waje wakae sehemu, kuna viwanja vya mpira, watoto wetu watacheza wapi? Tuangalie mapema sehemu gani tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi niombe niseme hayo. Taomba radhi, inawezekana katika kuongea nimepotoka, lakini nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Inapojengwa shule.
Mimi nawashukuru sana. Mimi nilitoka kwa kweli, nimekuta majengo na majengo yanaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu wasome sehemu nzuri zaidi.
Amin, amin.
Baada ya kusema hayo, basi nasema shukrani sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana. Huyo alikuwa ni kiongozi wa marafiki wa elimu, alikuwa akielekeza maelekezo kama hayo.
Naona baada ya maneno hayo,
Asante sana.